John Ziro Gona alikumbana na mauti yake akiwa kambini huko Laikipia. Alikuwa akihudumu kama afisa wa kitengo cha kukabiliana na wezi wa mifugo. Kulingana na ripoti iliyowasilishwa kwa familia ya mwenda zake, Gona alipigwa risasi na afisa mwenzake Robert Longare katika hali ya kutatanisha saa 8 mchana Jumanne wiki hii.
Tunasikia kwamba yule amempiga risasi ametoroka. The government ina machinery yote ya kumpata na haki itendeke, kwa sababu ameacha vijana, ameacha watoto hapa.
Mamake mwenda zake Agnes Gona amemtaja mwanawe kama mpenda watu, mkarimu na aliyekuwa tegemeo la familia yao.
Majukumu ya nyumbani mwake, watoto wake na mimi mama yake tulikuwa tumemtegemea yeye. Sasa saa hii hatujui tutafanya nini. Sasa tunalilia hiyo haki.
John amekuwa ni kijana ambaye anapenda ndugu zake, anapenda watu, yani ni mtu wa watu. Na hakuwa mtu wa kukosana kosana ama kupigana na wenzake. Na amekuwa akitusaidia sana na kutupa ushauri sisi kama ndugu zake. Na tunasikitika sana kwa haya ambayo yametokea.
Familia na marafiki pamoja na viongozi wa mtaa wamehimiza serikali ihakikishe kuwa haki imepatikana.
Wataanza wapi? John had a path to walk for his life and for his family. Tujiulize, ile shilingi moja ambayo John alikuwa akipatia mtoto wake school fees, kesho haiko, itatokezea wapi?
Marehemu ameacha mjane na watoto watatu. Busara Naman, K24 Mashinani.